Jambo tunavyolizungumza, yani watu kama wanalichukulia ile utani utani, ule utani wa Simba na Yanga, lakini hili jambo liko serious sana, na hawa wazee wanasubiri waone, na kuna vitu maneno wamezungumza mazito mazito pale. Mimi nasisitiza pale pale ambapo Francis anasisitiza na Mwembo amesisitiza kwamba ngoma isipigwe ili mpira uwe na heshima. Hizo alama tatu ambazo atapewa, akishapewa atapewa kama atapewa za mezani zote tatu.
Au Rehema ligi isiwe na bingwa.
Na kuna watu jana wakawa wanasema basi wagawane alama ziwe moja moja, iwe hivyo, yani wapewe alama moja moja.
Gawane vipi?
Wagawane vipi?
Hii ngoma haijachezwa, mnagawana vipi?
Na isipochezwa basi mzunguko wa mwisho wa 30 usichezwe kwa sababu wao watakuwa hawajakamilisha mzunguko.
Yaani umesikia? Kwa mfano kama inatokea kwa mfano wakasema Simba na Yanga wagawane alama, yani kila mtu achukue alama moja moja. Simba hawezi kukubali.
Yes,
Hawezi kukubali kwa sababu
Na ile mechi ya Kayoko waifute.
Simba hawezi kukubali kwa sababu wanajua ubingwa ndio itakuwa bye bye. Unajua hizi timu mbili kubwa za Simba na Yanga
Kwani ubingwa anaupata? Yani wakikomaa akiweka mezani hivi ubingwa anaupata? Yani mambo yakiwekwa, yani mambo yakiwekwa kwenye rula hivi yamenyoka.
wakikomaa wakaenda kucheza. Sasa wao si Yanga si wameshasema wachezi, kwa Simba wao wanajua kwamba kama Yanga wachezi, sisi tutapewa chetu ambacho tunastahili. Lakini ikiingia kugawana kwa alama moja moja, maana yake ni kwamba sisi tunakosa ubingwa. Yanga hawezi kushindwa kushinda michezo yake miwili ya
Sasa.
Tuko na mwakilishi.
mwisho.